Kazi kubwa aliyofanya pia vile vile mchezaji William Wadri. Na ikawa ni miguso miguso, gongeo, fanya mabadiliko, pata nafasi ya kipekee Tyson Otieno, kosa kulenga shabaha baada ya kuandaliwa katika njia, bila shaka akaupaisha moja kwa moja, ikiwa ni njama ya kipekee kwake kuweza kufanya muunganiko kwa ajili ya kuweza kurudi mchezoni. Wakaja wachezaji wenye uwezo mkubwa Barisa Muhammad na pia vile mchezaji Mohamed Nyanje, achia mbali Hassan Abdallah. Mapigo yakishuhudiwa pande zote mbili. Alicheza kweli kweli kwa kuweza kuzuia hatari mara kwa mara mchezaji Levis Opiyo. Upande wa pili alikwisha otea kwa namna jinsi alivyokwenda kasi mno, kwa mujibu wa msaidizi wa refara laini ya pili. Na ni uwanja huu wa Mbaraki ambapo tunashuhudia mapambano haya, mshindi akitafutwa sasa kupitia changamoto ya mkwaju wa penalti. Na baada ya taratibu zote hizo, ikawa sasa anaanza katikati ya miti mitatu Levis Opiyo kuja mzima mzima hapa kwa ajili ya kuweza kutenga mpira kadiri uwezo wake, akionyesha kwamba yeye ni mmojawapo wa wapambanaji na anafaa kuingia katika timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars. Akiutenga pale ni Casey Odhiambo, akaufunga vizuri pia vile vile upande wa pili muhusika mkuu Mohamed Nyanje, wakatenga kadiri uwezo wao. Clifford Otieno tumbukiza kimiani, utaalamu, piga kwa kutumia nguvu za kutosha na ulengaji shabaha. Akaja hapa Julius Masaba, Masaba akatumbukiza kimiani, na baada ya kutumbukiza kimiani akasema kwamba inawezekana. Hebu tazama alivyomkosesha dira Levis Opiyo. Safari yake Sharif tena alikuwa na utulivu wa kutosha, akaonesha mashaka usoni kwa namna jinsi alivyopiga hatua zake. Kelly Madada aliutenga, ndio ninakubali kile alichokitekeleza, lakini sasa sifa za mwendea mdakaji ambaye kwa hakika aliupata vizuri na kuokoa, kuweka hai matumaini kwa faida ya timu ya Bandari kwamba hapa sina pressure. Upande wa pili akaja akatumbukiza vizuri mno Joseph Onyango kabla ya mambo kwenda tenge kwa upande wa Kinyanjui. Kinyanjui dhidi ya Levis Opiyo ukagonga mtambo wa panya ukatoka nje, na ndio kuivusha Bandari rasmi upande wa pili. Mambo mazito haya mtazamaji, hali tete ikawashtokea AFC Leopards, na sasa ni zamu ya usiku wakuu. Leopards nje, Bandari ndani.